Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Rais wa FEMATA na mwenyekiti wa kamati tendaji ya FEMATA, Mheshimiwa John Wambura Bina, ameongoza kikao cha sekretarieti ya FEMATA. Ametoa mwongozo kuhusu nidhamu, maadili, tabia njema kwa viongozi wa sekretarieti ya FEMATA na kuheshimiana, kupendana na utii kwa kiapo cha katiba ya FEMATA. Aidha, rais wa FEMATA aliongoza semina ya maadili na tabia njema kwa viongozi wote wa sekretarieti ya FEMATA, ambapo viongozi hao waliongozwa kupata kiapo cha maadili na utii. Kiapo hicho ni muhimu kwa viongozi wa sekretarieti kwa kuzingatia katiba ya FEMATA na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wa FEMATA kwenye semina elekezi hiyo alizungumzia mambo muhimu kabisa ya kimaadili, nidhamu na tabia njema ya viongozi wa sekretarieti ya FEMATA kwa maslahi mapana ya serikali ya Muungano wa Tanzania, wachimbaji, wafanya biashara na wadau wa madini Tanzania wanaokadiriwa kuwa takribani milioni 6 nchini kote. Waliohudhuria ni wajumbe wa sekretarieti wakiongozwa na ndugu Victor Tesha, makamu wa rais FEMATA, na mwenyekiti wa kamati za FEMATA ndugu Rogers Senzero, katibu mkuu wa FEMATA ndugu Peter Kabepela, naibu katibu mkuu Salum Ramadhani Msuya, mhazini mkuu Bi Joyce Rafaeli Kirahi, naibu mhazini mkuu Dr. Bernard Joseph, mkurugenzi wa habari na mahusiano ya kitaifa na kimataifa FEMATA. Wajumbe waalikwa kwenye sekretarieti ya FEMATA ni ndugu Tarik James Kibwe, mwenyekiti wa kamati ya miradi, uwekezaji na uchumi, na ndugu Maina Owino, mkurugenzi wa sheria FEMATA. Imetolewa na kurugenzi ya habari FEMATA. Mohab TV Dodoma.